Leo kulikuwa kuna maadhimisho ya siku ya afya ya macho, ilikuwa ni Alhamis ile. Kwa hivyo tukaona si mbaya tukaizungumzia hii katika mjadala wetu hii leo, tukiangalia urembo na athari za jicho. Na studioni tumemwalika Dr. Cyprian Ntomoka ambaye yeye ni daktari bingwa macho kutoka hospitali ya CCBRT. Dokta, karibu sana.
Asante sana.
Jicho letu umeliona, wengi wakieleza yote wanayo. Kwanza tuanze na lile jicho lenyewe.
Kwa ukweli ni kwamba kwanza nimehamasika kuona kwamba watu wameanza sasa kujua umuhimu wa macho yao kuwa vizuri. Ndio maana unaona hapa tumepata mchanganyiko wa mawazo, wengine wanasema ni vizuri, wengine wanasema ni muhimu fanye urembo kwenye macho, wengine wanasema kuna athari zake. Hiyo inaonyesha tu kwamba watu mwamko upo, pengine kinachotakiwa ni kuwaongoza tu namna gani wafanye hivyo. Lakini ukweli ni kwamba macho kama alivyozungumza mwanzoni kabisa ndio kioo, ndio taa ya mwili. Na kama macho kama hafanyi vizuri, maana yake mwili uko gizani, huwezi kuona kinachoendelea. Kwa hiyo ni muhimu tukazungumza afya ya macho kwa sababu kama macho yako hayaoni vizuri utakuwa unaishi maisha ya aina fulani, sio yale ambayo tumeyazoea.
Dokta, kwa kuanzia pale wameyazungumza mengi na urembo wa aina tofauti tofauti, lakini kabla hatujaanza kudadavua huo urembo ambao ndo unaweza ukaathiri jicho, ni kitu gani mtu akiona anaanza kuona mboni yake iko hatarini?
Kazi ya macho ni kuona, na mara nyingi magonjwa yanayoumiza macho yale ambayo hayaathiri uoni huwa tunayachukulia poa. Kwa kitu ambacho watu wengi kinawashtua ni pale ambapo anapogundua kwamba macho hayaoni, ndipo anashtuka, kumbe macho yangu yana shida. Lakini kama macho haya yanaona vizuri au pengine ana tatizo la macho, macho hayaumi. Kwa mfano watu wengine wana matatizo ya macho, kuvaa miwani, macho hayaumi, na pengine anaona vizuri kiwango fulani, sio standard, lakini anaona vizuri. Huwezi kumsumbua wala huwezi kumwambia macho yake yana shida akakuelewa. Na kuna wengine anawaambia pima macho yako, anakuambia mimi nipima, mimi naona vizuri. Lakini ukweli ni kwamba kazi ya macho ni kuona. Kwa hiyo pale uone unapopungua ndipo mtu anaona hapa kuna shida.
Kwa hiyo si ishara yote labda macho kuwasha ama kuhisi dalili zozote kwenye macho, hiyo inakuwa bado haiko hatarini.
Zipo dalili nyingine za matatizo ya afya ya macho. Na kwa mfano kama ulivyosema, macho yanaweza kawasha, macho yanakuwa mekundu, na macho yanatoa machozi, macho yanatoa tongotongo, na wengine macho yanabadilika rangi, wengine yanakuwa anakengeza, jicho linatoka ndani au linaingia, na kuna wengine ambao kichwa kinawauma. Hizo zote ni dalili za matatizo ya macho. Na macho yanakuwa na vidonda, mtu anakuja na kidonda kwenye jicho, au hivi karibuni kumekuwa na hiyo shida, macho yanaogopa mwanga, anaogopa mwanga kwa sababu ya mambo mengi, lakini ni moja pia dalili ya macho yenye tatizo.
Yeah,
Shamimu, hapo hapo kwenye swala la athari za macho, kuna watu huwa macho ni mekundu tu, na hii kwa utafiti wangu mdogo nimegundua kwamba wanaume wengi huwa macho ni mekundu. Sasa hii macho kuwa mekundu ni inaweza kuwa ni tatizo au ni huwa inatokea tu?
Macho yanaweza kuwa mekundu kwa sababu kubwa mbili. Sababu ya kwanza inaweza ikawa ni maambukizi, infection, Amepata bacteria, amepata virus, kwa mfano kama kuna wanaita red eye mtaani, macho yanakuwa mekundu. Au ana bacteria wameingia kwenye macho, macho yanakuwa mekundu. Au ameumia, macho yanakuwa mekundu. Lakini macho yanabadilika rangi mtu anavyoendelea kuwa mtu mzima. Ukiangalia macho ya mtu mdogo, mtoto mdogo yanakuwa meupe. Unavyoendelea kuwa mtu mzima, macho yanabadilika rangi. Ukienda kwetu Shinyanga huko ndo wabibi wazee wengine wanapigwa, wanasema ni wachawi kwa sababu macho yamebadilika. Sasa kinachobadilisha macho rangi yake ni maisha mtu anaishi. Kwa mfano mtu anaishi maisha ya kupika kwa kuni, kwa mfano moshi, watu wanakaa maeneo yenye vumbi, mtu anakaa sehemu yenye mwanga mkali. Kwa hiyo ni sawa, jicho linakuwa linabadilika kulingana na liweze kuzoea mazingira ambayo umelizoesha. Ndio maana unakuta mwingine ana umri wa miaka 25 macho yameshabadilika rangi, mwingine ni meupe, kutegemeana na kazi ambayo anafanya na mazingira ambayo anashinda.
Na mazingira hayo yana athari yoyote hapo baadaye ama hata kwa wakati huu?
Mazingira yanaumiza, mazingira yanaumiza, na hapo tunakuja kwenye swala la allergy. Kwa mfano kuna watu ambao wana allergy ya kwenye macho, na kama tunavyojua allergy maana yake kuna mazingira ambayo mwili umeyakataa. Wengine wana allergy na vumbi, wengine wana allergy na wanja, wengine wana allergy na labda upepo, wengine wana allergy na wakikaa kwenye AC, macho yanatoa machozi, ili mradi tu kuna mazingira fulani ambayo mwili umeyakataa. Na ukweli ni kwamba allergy nyingi zinasababisha usumbufu kwenye macho. Mara chache sana zikakupelekea kushindwa kuona. Sasa ule usumbufu wa machozi, mara unasikia kama kuna mchanga, macho yamekuwa mekundu, au wakati mwingine unasikia kama kuna vitu vingi kwenye macho. Yote ni usumbufu tu mtu anapata, na wengine huwa anavumilia kwa sababu basi ndio macho yangu, anaishi na hivyo hivyo, lakini kumbe ni shida.
Dr. Ntomoka, kuna hapo kwenye masuala zima la macho mekundu. Kuna aina moja ya sigara watu wasema ukivuta macho yanakuwa mekundu. Ni kweli?
Okay, sio sigara tu, vilevi vya aina nyingi, vilevi vya aina nyingi vinaathiri mwili kwa namna tofauti tofauti. Ukweli ni kwamba kwa mfano kuna aina fulani ya vilevi, sigara au pombe inasababisha macho yawe mekundu, inaweza ikasababisha mpaka upofu, eh? Zile gongo zile zina aina fulani ya sumu inaitwa methanol. Jicho linakufa kabisa ghafla, unashangaa mishipa ya fahamu haifanyi vizuri na mtu anapofuka. Kwa hiyo kila mtu anaathirika tofauti tofauti na aina fulani ya vilevi. Kuna wengi inatokea wengine macho yanakuwa mekundu. Hiyo inatokea.
Dr. Cyprian, wakati tunaanza hapa ulitueleza kwamba sasa turejee kwenye mjadala wenyewe kuhusiana na urembo na athari zake.
Naam.
Najua Bakari utakuwa ukichombeza pia hapo. Tulizungumza swala la upakaji wanja, kusema kuna wengine pia hii inaleta athari, na nakumbuka wakati tukizungumza tukiwa kule redioni ukatueleza kwamba utatueleza pia namna ya kupaka wanja ili mtu asipate athari katika macho, na wengine wakaenda mbali zaidi kwamba hata enzi hizo tuliambiwa wanja ni dawa.
Naam. Naam.
Sasa tukiambiwa tena ni madhara, huoni tena ulimbwendo utapungua.
Ukizungumza habari ya urembo, kuna mambo makubwa manne ambayo watu wanafanya, hasa wadada au wanawake. Jambo la kwanza, wanavaa miwani, inaitwa miwani ya urembo, unainunua mahali, unavaa, unapendeza. Jambo la pili, wanapaka wanja. Jambo la tatu, wananyoa nyusi. Jambo la nne, wanavaa tunaziita contact lens, lens ambazo zinabadilisha mboni, eh? Hivyo ni vitu ambavyo ni viini ambavyo tumeviona watu wanavifanya.
Pale uposema kunyoa nyusi unamaanisha wale wanaobandika kope zile.
Achilia mbali kubandika kope. Kubandika kope ni lingine, basi ni la tano nilikuwa nimelisahau. Kuna kunyoa nyusi. Kuna watu wananyoa nyusi wanapaka wanja.
Wanja.
Nyusi zinaondoka.
Na yenyewe ni shida.
Nitazungumza kidogo. Tukianzia huku kwenye nyusi labda. Nyusi hizi kazi yake moja ya muhimu kabisa ni kuzuia joto, jasho kuingia kwenye macho. Sasa watu wanaonyoa nyusi, huyo mtu aombe tu asikae sehemu yenye jua ambako atatokwa na jasho. Kwa sababu ile jasho lina chumvi chumvi. Isipozuiwa, unaona nyusi zilivyo hivi, maanake jasho linapokuja linapelekwa hivi.
Inafuata.
Lisiingie kwenye macho. Sasa kishanyoa nyusi ukapaka wanja na kitu kingine fulani, maana kile yote inaingia kwenye macho. Na inakuwa kama sumu. Jicho linawasha, na wengine unaweza kupata some irritation, tunasema kama vidonda, kupata vidonda kwenye macho, vidonda kwenye sehemu ya mbele kabisa ya jicho kwa sababu hiyo. Kaenda kwenye kope sasa za bandia ambazo tunabandika ni plastiki, tunatumia gundi fulani.
Gundi.
Sasa ile inaweza kusababisha matatizo mengi. Moja hapo inaweza kuleta infection. Infection kwa maana ya kwamba ile sehemu ambapo mnabandika wadudu wanaweza kujipenyeza pale wakasababisha labda bakteria, mara nyingi bakteria wakasababisha kitu tunachokiita kitaalamu blepharitis, ambapo hii eneo lote la kifuniko cha mbele linavimba, linakuwa linawasha, linachoma. Lakini inaweza kusababisha, kuna watu wana allergy na ile glue wanaotumia kubandika, watu wanapata allergy nayo. Matokeo yake yanasababisha anaweza kupata mwasho unakuwa mwingi, alafu wakati mwingine ile sehemu inavimba pia kwa sababu ya allergy. Lakini hizo kope anapozibandika na kuzibandua, anaweza kaondoa kope zile za asili, akapata kitu ambacho kitaalamu tunakiita madarosis. Yaani kope zinakuwa hazipo. Unajua kazi ya kope ni nini? Kazi ya kope mojawapo ya muhimu zaidi ni kupunguza vumbi inayoingia kwenye macho. Kwa kishaondoa zile kope za asili, maana yake umeruhusu vumbi ingie na inaweza kukuletea shida. Kwa kope hizo zinafanya. Lakini tunakwenda kwenye wanja sasa ambao unapakwa. Watu wanapaka wanja ili muonekano, unajua urembo, muonekano. Na nimewahi kukutana na mtu ambaye ameteseka sana muda mrefu kwa kupata kwa allergy na wanja. Maanake kwamba allergy, kuna mazingira mwili umeyakataa. Sasa ule wanja badala ya kumsaidia mtu unasababisha tunaita irritation. Ile sehemu inavimba ndani kabisa kwenye jicho kule kunageuka, kunatengeneza vitu kama viupele upele, macho yanakuwa yanawasha. Na watu kwa sababu ya kutokujua, unakuta mara nyingi anapata shida hiyo anapokuwa labda na mtoko. Kwa mfano leo anaenda harusini au sehemu fulani, sasa mpaka wanja wake, kesho yake au baada ya siku mbili siku tatu anapata ile shida. Sasa anashindwa kujua kwamba ni wanja wake, anafikiria ni kitu kingine, anahangaika, anaenda duka la dawa, anunua dawa hii na nini, kumbe angetakiwa ashauriwe tu kwamba wanja umekusumbua. Nimewahi kukutana na wagonjwa anakuja amehangaika miaka mingi, namshauri tu kitu kimoja, hebu acha kupaka wanja kidogo, na acha kupaka wanja na nakuta maisha yanaendelea vizuri. Kwa upande wa wanja, kwa kweli kitu ambacho tumekiona cha kawaida kabisa ni allergy na ule wanja. Wapo wengine ambao wakipaka hawana allergy, wanakuta haina shida. Kwa hiyo ni muhimu kila mtu akawa mwangalifu. Ukiona kuna kitu nakifanya inakuletea tatizo, kiache, utafute aina nyingine ya urembo. Jambo la mwisho ni kuweka contact lens au Okay, la pili kutoka mwisho. Contact lens ni lens fulani ambazo zinawekwa sehemu ya mbele, unasema kwenye mboni, ambazo kawaida huwa contact lens zilizopo ambazo tunaziita therapeutic contact lens ni badala ya miwani. Badala ya kutengeneza miwani, kunatengenezwa kakio kadogo kanaitwa contact na kaweka sehemu ya mbele ambako kanakuwa na power sawa sawa na miwani. Kwa mfano miwani yako ilikuwa ni namba 1, unatengeneza contact lens ambayo ni namba 1, unakabandika, kwa huvai miwani inayoonekana, unatembea, una shida ya kuona inayotibiwa na miwani. Sasa wewe umetibu ile shida ya kutumia contact lens.
Hapo hapo dokta, nikukatishe hapo, umezungumzia hiyo ya kitabibu, lakini kuna yale wanaweka kwa sababu ya urembo.
Sawa. Huko ndo ninakuja sasa kwamba kuna nyingine sasa za urembo wanaweka.
Unakoelekea.
Changamoto iliyopo ni kwamba zile za urembo zinatakiwa ziwe na power zero au tunasema neutral. Kwa assume kwamba macho yako yanaona vizuri, hauhitaji miwani wala hauhitaji usaidizi wa uoni. Kwa hiyo unachukua zile lens unazibandika. Sasa madhara yake, jambo la kwanza, kubandika zile lenzi kabla hujafanya kipimo, unaweza ukawa unaumiza macho yako, kwa sababu pengine labda macho yako yanahitaji na power yake ni 0.5, halafu umeweka contact lens ya namba 0. Unaona, unalazimisha jicho liendelee kutumia nguvu kuona, wakati kama ungefanya vipimo pengine ungepewa contact lens ya 0.5 yenye urembo ndani yake, lakini inakusaidia pia kuona na kukufanya uwe comfortable. Lakini jambo ambalo ni changamoto hasa kwa maisha yetu ni kwamba ile contact lens unapoweka, kwanza inapunguza kiwango cha oxygen kinachoenda hapo mbele kwenye mboni, kwa sababu hii sehemu ya mbele ya mboni huwa inaishi inategemea oxygen ambayo inakuja kutokea huku nje. Inafyonzwa kwenye uteute ambao uko sehemu ya mbele. Ile oxygen ikishafyonzwa inaingia mpaka kwenye seli, seli zinaendelea kufanya kazi vizuri. Sasa moja ya changamoto iliyopo kwa watu wanaovaa contact lens ni kupungua kwa hiyo oxygen ambayo ni ya muhimu sana kufanya sehemu ya mbele ifanye vizuri. Kwa wengine baadaye wanapata tunachokiita keratitis, sehemu ya mbele inavimba, wengine wanapata vidonda kwenye macho. Lakini changamoto kubwa katika mazingira yetu yenye vumbi sana ni pale ambapo inatokea labda kamchanga kameingia kati ya ile contact lens na sehemu ya mboni ile, inatengeneza vidonda kwenye macho. Na kuna wagonjwa wengine wamekuja hospitali kweli wakiwa na vidonda kwenye macho, na sababu kubwa ilikuwa ndio kwamba wanatumia contact lens na inahitaji usafi wa hali ya juu. Unaelewa kwamba unavaa contact lens unazunguka mitaani kwetu na nini, unajua vumbi na mazingira yetu, kesho unakuja una kidonda, na kidonda kwenye jicho ni changamoto. Kisipotibiwa kwa wakati kinaweza kutengeneza kovu sehemu ya mbele. Akitengeneza kovu, maana yake wewe umepata changamoto kubwa ya kuona. Tiba ya ile kovu inaweza kumaanisha unahitaji kufanyiwa corneal transplant. Corneal transplant ni kama unavyosikia mtu anaongezewa figo, unakata sehemu ya mbele hii unaweka kioo kingine, na kile kioo lazima kiwe cha marehemu. Unajua afadhali figo unaweza ukatoa la kwako ukabaki na moja ukaendelea kutembea, lakini hakuna mtu atakayekupa jicho lako wewe, akupe jicho lake ili wewe uweke kwenye sehemu yenye kovu. Lazima huyo mtu amekufa. Wenzetu huko Ulaya, huko nje ni wana upendo, wana ukarimu. Kabla hawajafa wanasema mimi bwana nikifa viungo vyangu vitumike kwa ajili ya watu wengine. Sisi huku kibongobongo mtu anataka kifa kucha zake, nywele zake zote aende nazo. Kwa hiyo hata kama tungekuwa tunapenda kufanya hiyo, hizo tissue tunaziita donor tissue ni changamoto kwa kweli. Kwa hiyo kama unavaa contact lens, usafi wako ni muhimu sana. Sasa vinginevyo ukipata kidonda kwenye jicho, na kama watu wengi wanavyofanya, akisikia jicho linauma anaenda duka la dawa. Wakati mwingine watu wameumiza macho yao kwenye maduka ya dawa. So dawa nyingi zinazo kwenye maduka ya dawa, nyingine hata wauzaji wengine hata wazijui. Unaenda pale una kidonda kwenye jicho, unasikia jicho langu linaogopa mwangu, unapewa dawa, kumbe ile dawa ni sumu. Kuna dawa ambazo ni sumu. Ukiweka kwenye jicho lenye kidonda, kile kidonda ni kama umeweka mbolea, kinakuwa kikubwa. Tumepata wagonjwa ambao wamekuja macho yao hayaoni, ukiangalia ameshakuwa na kidonda kikubwa, unamuuliza umefanyaje? Nilienda duka la dawa. Dawa uliyopewa unayo, hii hapa, unaitazama mpaka unajisikia vibaya. Sasa tufanye ni mtu amevaa contact lens kwa ajili ya urembo, amepata kakidonda, na hivyo watu wanaogopa kwenda hospitali. Anajua nikienda hospitali watanipa miwani. Unajua watu wengi hawapendi kuvaa miwani. Kwa hiyo akiona tu usumbufu kidogo kwenye macho anaenda kwenye duka la dawa. Anapewa hiyo dawa, anaweka kwenye jicho, kile kidonda kinakuwa kikubwa, anaumiza macho yake. Kwa hiyo ni muhimu watu wakajua hivi vitu kwa sababu ni vya lazima kama unataka uendelee kuwa mrembo.